Kati ya Kongo na DRC, ipi ambayo unaona kidogo kuna namna tunaweza tukacheza nao tukashindana?
Mimi zaidi naangalia hamasa, naangalia ile vibe uwanjani. Basi kwa mimi ningependa DRC kwa sababu wataleta watu wao, vibe itakuwa noma tu. Mimi sitajuta kama tunafunga robo finali. Kwanza mimi ni mtaalam kwenye shida, kwa basi nitahitajika kuwachekesha chekesha watu tukifungwa. Cha pili, tulishavuka hatua mbili tatu tayari, tuende taratibu taratibu, yani tuseme haya, tumefika robo finali, shindano linakuja AFCON Morocco pale, na au timu ya taifa na wachezaji wote tufike kwenye ile knockout stages. Mimi sina shida kwenda taratibu
Watanzania wengi walikuwa hawana imani kabisa na Taifa Stars, na wengi wao wamekuwa surprise kwa kuona kitu ambacho Stars wamekifanya.
kabisa.
Wameruhusu goli moja pekee katika michezo mitatu ambayo wamecheza.
Cha ajabu sana, ajabu sana.
Mchezo wa mwisho nafikiri wanacheza kesho dhidi ya Central Africa.
Kesho ya kesho, kesho Jumamosi.
Kesho, yes, dhidi ya Central Africa. Lakini wewe ulikuwa upo, yani Taifa Stars inafungwa lakini Bongo Zuzo upo, utasafiri, unasaidia, unatumia gharama zako, unaenda.
Ehe, ehe.
Hem, tupe siri ya wewe kuipenda Taifa Stars kiasi hicho.
Wanasema mimi timu zangu unazo support ni Norwich City, hata haipo kwenye Premiership. Ni timu yangu, ni uzalendo wangu sehemu niliyokulia Uingereza. Sio kama hapa, yani unachagua timu yote unapenda, Liverpool, kwani ulishawahi kwenda Liverpool?
Yeah. No.
Unaona? Lakini umependa ya nini? Alafu kwa na hata ni Simba na Yanga, mimi timu yangu hapa nchini ni Lipuli.
Lipuli FC.
Lipuli. Kwa hiyo tumezoea kufungwa. Mimi nimezoea kufungwa, kwa siku tukifunga ni raha ya raha tu. Tatizo watu wanataka ushindi. Mimi siangalia matokeo, naangalia process. Yani mimi mchakato, sawa sawa.
Mchakato.
Mimi sio mtu kuangalia pakufikia, naangalia safari. Napenda safari, maisha ni safari, pakufikia ni kifo. Unaona? Kwa na kidogo napenda sana ile njiani. Ehe, kwa ndio maana matokeo yakitokea, basi niko. Yani wachezaji unajua wanatuhitaji zaidi kwenye shida wakifungwa. Ila wakifungwa wa Tanzania wataalam sana kuingia kwenye online kuwasema hapana, hapana, wakifungwa wanahitaji kukumbatiwa vile, poleni poleni, hawajafungwa makusudi. Kwa basi niko nao, niko tayari kuwasaidia wakifungwa.
Uko tayari.
Wakifunga sijui hata cha kufanya, naenda nyumbani nalala.
Wakifunga.
Wakifunga naenda nyumbani nalala, ehe, lakini wakifungwa utaona sana niko kwenye
Okay.